Naenda Mbezi Beach.
Kuna nini darling?
Kwenye ile shule ya rafiki yangu niliyokuambia juzi.
Basi wahi kurudi basi mpenzi, afu na mazungumzo na wewe leo.
Usijali Vicky.
Nakupenda sana, take care.
Mimi pia nakupenda. Msikilizaji, moja ya simulizi kali na tamu sana ambayo nilikuwa nasubiria sana siku kama hii ya leo iweze kufika, basi ndio hii. Akia nani, utanilaumu sana na kunipigia kelele pale ambapo nitakwambia God be with you till we meet again, kwa sababu ninaamini utatamani sana sana kujua kipi kilichoendelea, kipi kilichotokea. Bonge moja la simulizi msikilizaji, huku mwandaaji akiwa ni yule yule Emmanuel Kwai ambaye ndiye aliyeandika story ya Marieta na simulizi zingine nzuri kabisa. Kwa hiyo karibu sana, langu jina Lucas Lumbasi. Naam, simu ilimwacha Martin Chalamila akiwa nyuma usukani anaendesha gari. Alikuwa makini sana barabarani, huku kichwa chake kikiwa na mawazo mengi sana juu ya Victoria, mchumba wake ambaye siku za karibuni ilikuwa afunge ndoa na walikuwa wanahesabu miezi 5 tu. Taratibu za mahari zilishakamilika nini, na sasa kilichobakia ilikuwa ni vikao vya harusi vianze. Sasa kwake ilikuwa ni furaha kubwa sana. Kwanza alienda kumuoa msichana wa ndoto zake, alafu cha pili alitamani sana siku moja atimize ndoto hiyo. Kwa hiyo hilo aliamini litaenda kufanikiwa, japokuwa moyo wake ulikuwa ukidunda kila wakati bila ya kuelewa sababu. Sasa alisikia story mbalimbali za ndoa, wengine wakijutia na wengine wakifurahia. Hata hivyo aliamini kwa kukaa kwenye mahusiano zaidi ya miaka 2 kulimfanya muone Vicky ndiye chaguo lake sahihi. Alikuwa na kila sababu za kumchagua msichana huyo mrembo wa sura na mzuri wa tabia. Akiwa Ubungo kwenye mataa anatafakari kuhusu ndoa na siku hiyo itakuwaje. Simu yake mkononi ikaanza kuita.
Wewe umefika wapi?
Nipo Ubungo hapa mataa.
Ah, ese, party ishaanza, fanya haraka.
Nakuja hapo Sivman.
Ah, fresh.
Naam, simu ilikatwa na kumfanya Martin aziangalie taa za magari ambazo zilikuwa zinawaka zikiwa za kijani, akakanyaga mafuta na kusonga mbele. Bado aliendelea kutafakari maisha yake ya ndoa yatakavyokuwa, akiwa na familia bora, na kama mwanaume mwenye kipato aliamini kuoa ni baraka, hivyo milango mingine ingefunguka. Hata hivyo alielewa akiwa na Vicky watafika mbali sana, sababu msichana huyo alikuwa ni mpambanaji. Sasa saa 2:58 ya usiku, Martin Chalamila aliegesha gari lake nje ya nyumba kubwa tu yenye geti jeusi. Kwa maelekezo ya mhusika aliamini hapo ndipo kwenye party. Hata hivyo baada ya kuona baadhi ya magari akaupitisha sasa mswada wake kichwani kwamba hapo ndipo penyewe. Fulana nyeusi aliyokuwa amevaa pamoja na jeans vilimkaa vizuri sana, huku chini akiwa amevaa sandals za ngozi. Akaingia ndani ya geti bwana. Akapepesa macho huku na kule. Martin Chalamila hakuwa mpenzi sana wa starehe za namna hiyo, ila kwa heshima rafiki yake Hassani ilimbidi tu afanye hivyo. Sasa nje ya nyumba hiyo kulikuwa na bwawa la kuogelea ambapo mziki laini ulikuwa unasikika kwa mbali tu. Kando kulikuwa kuna wasichana walikuwa wamevaa tu nguo fulani hivi za kuogelea. Ilielekea walitoka ndani ya bwawa kuogelea. Martin akaachana nao na kuanza kutembea kuelekea ndani. Alipofungua mlango alikumbana na mziki mzito. Wanawake wengi wakiwa wamevaa vizuri tu, japo sio nguo za heshima sana, na ni kitendo kilichomfanya ashangae kidogo, lakini hakuna jinsi zaidi tu ya kumtafuta Hassani Ukwaju alipo. Basi Hassani akauliza kwamba Tini, unakunywa nini? Hassani aliuliza huku sasa akiwa amechanganyikiwa. Akasema mimi leo sinywi, sio mkaaji alafu. Ah, kaka acha zako bwana. Alafu vile vitu vyako vipo bwana. Mimi hapa na whisky kali sana. Njoo uchague. Hans, niko poa usijali. Basi twende huku bwana. Mziki laini ulipigwa, wanawake kwa wanaume walikuwa wanacheza, huku baadhi yao wakiendelea kufanya vitu ambavyo vilikuwa ni vya aibu kwenye macho ya mtu. Hiyo sasa ilimfanya Martin azidi kushangaa, kwani kwa hatua aliyofikia hakupaswa hata kuwa eneo hilo. So kwamba eti hakupitia ujana, alikuwa akifanya hivyo kipindi cha nyuma, lakini Alipofikia hatua ya kuoa na kupata mchumba, kuna starehe na baadhi ya marafiki aliwapunguza. Mmojawapo akiwa ni Hans. Licha ya kumkataa na kumkwepa, lakini Hans alikuwa king'anizi mno. Alimuelewa sana rafiki yake huyo kicheche mpenda sketi. Sasa Hans akasema, kuna Jack Daniel hapa, ngoja basi nikuchanganyie na ice. Hans alizungumza hivyo kwa vitendo, sasa akichukua barafu akachanganya na kumwekea Martin. Licha ya Hasani kuwa mpambanaji na mwenye uwezo kifedha, lakini bado hakuacha ujana. Katika maisha yake hakutaka kusikia kuoa. Tabia yake ilikuwa ni moja tu, kubadilisha wanawake kama nguo. Hans alipenda vimwana na aliwachanganya kama pilau na kachumbari. Sasa Hans akasema, "Ese, leo birthday yangu bwana, eh? Tini mimi nimekualika hapa, kwa hiyo usingekuja hapa ese ningekumind sana." Sawa bwana, happy birthday bro. Usingeniambia tu mapema nije na zawadi. Mbona umenishtukiza? Ah, mimi mwenyewe unajua nimeshtukizwa na kina Jongo, eh? Cheers bro. Kesho mimi naenda Mombasa ese. Oh, kuna nini? Ah, kazi kaka. Kuna mzigo pia naenda kuchukua. Umefikia bandari ya Mombasa. Alafu sasa nikapata mteja kule kule Nairobi. Mawazo ya Martin hayakuwa hapo hata kidogo. Alikuwa anamwaza Vicky na alitamani wakati huo awe nyumbani azungumze naye. Ukiachilia Vicky kuwa mkoani Arusha, lakini alimuona kama yupo karibu. Waliwasiliana mara kwa mara huku akitumiana picha. Siku hiyo hakutaka kumwambia Vicky kwamba yupo na Hans kivyovyote vile. Aliamini kwamba mchumba wake angekasirika, sababu siku zote alimwambia kuwa rafiki yake huyo hana adabu na ni mshenzi wa tabia. Kwani alishawahi kumtongoza dada yake. Mbali na hapo, akaenda mbali zaidi, akatembea kimapenzi na shangazi yake Vicky. Hilo tu lilimfanya asitamani hata kumsikia. Kwa hiyo mziki uliendelea kupigwa pale na warembo mbalimbali waliendelea kuingia na kumsalimia Hans huku akimpa zawadi kemkem. Glasi tatu za whisky aina ya Jack Daniels zilimfanya Martin aanze kuchangamka kidogo. Alicheza mara moja moja na kukaa, ingawa mawazo yake alikuwa kwa Vicky, lakini safari hiyo alitamani kubaki angalau kwa lisali moja. Hans siku hiyo aliitwa huku na kule, na 90% kwenye pati hiyo walikuwa ni wanawake warembo. Hata hivyo alimtambulisha Martin wanawake mbalimbali walioingia ndani ya nyumba hiyo ambayo alikuwa amekodi kwa ajili ya kufanya party, yani house party. Basi Hans akasema, "Oh, huyu anaitwa Monica." Alitoa tambulisho kwa mwanamke huyo, mrefu tu hivyo, mnene, mwenye rangi ya maji ya kunde. Sura yake ya duara ilibeba mashavu manene kiasi yenye dimples. Juu alikuwa amevaa top ile ya kata mikono, mkufu wa dhahabu wenye kidani. Kwa hiyo sio siri, Monica alivutia sana. Pia kiunoni alikuwa amevaa cheni iliyoonekana. Aliweka pia kipini kwenye kitovu, kipini cha dhahabu. Mguu wake mnene ulikuwa ndani ya kimini kilichoishia kwenye magoti pale, japo kwa juu kidogo. Sasa Martin alishusha pumzi kidogo na kumkemea shetani ambaye sasa alianza kumnyemelea. Sasa Hans akachombeza kidogo akasema, "Oh Monica, huyu rafiki yangu bwana anaitwa Martin, ni bosi wangu, yupo pale posta." Hans alichombeza kidogo akionekana ni kama mtu anayempigia debe Martin. Sasa Monica akasema, "Oh, nimefurahi kukufahamu. Herufi zetu za kwanza zimeendana, eh? M M, yani ni MM square." Monica aliongea hivyo. Na alisema huku akicheka na kutoa mkono. Sasa Martin akapokea akasalimiana. Haikuchukua dakika moja Monica akapewa kinywaji. Muda ulizidi kusogea na kila Martin alivyotaka kuaga, Hans alimuongeza whisky nyingine huku akimsii asiondoke kwanza. Sasa Hans akasema kwamba kwani unawahi wapi eh? Kesho Jumapili hakuna kazi. Vicky yupo Arusha. Tatizo lako ndilo hilo Martin. Yaani unaboa, come on my man, eh? Mbona unakaa kama mtoto bwana? Hans alionekana kukerwa na Martin kwa kitendo chake cha kuaga kila wakati. Hata hivyo pombe tayari ilikuwa sehemu yake. Monica alivyoona Martin kampuuza, anataka kuondoka, na yeye akamzuia mlangoni na kumwongelesha. Monica akasema, "Wifi anafaidi sana ndio unamwahi nini?" Monica alianza kuongea hivyo. Kuna jambo lilimvutia kwa Martin. Kwanza harufu ya perfume, alafu cha pili utaratibu na ustaarabu wa mwanaume huyo. Akaanza kumchimba. Kingine alivyosikia ni bosi wake Hans. Akajiuliza kama Hans ana fedha namna hiyo, je, bosi ambaye ndio Martin itakuwaje? Akili yake kaama kabisa, akajua tayari kashapata danga.
Hansi hajakwambia nataka kuoa? Hajaniambia, nitamuuliza. Kwanza unaoa lini? Mwezi wa 7. Nitakupa kadi ya mchango. Nitashukuru sana jamani. Hansi hajaniambia. Martin alishaelewa maongezi ya Monica yanapoelekea. Ndio maana akachomeka hoja ya ndoa yake, lakini hilo halikusaidia chochote zaidi ya Monica kubadili mada na kuanza kumuuliza habari za movie na tamthilia anazopenda, huku akicheka na kutabasamu. Waliendelea kuongeza vinywaji huku Monica akianza kupitisha mikono kwa Martin shingoni nini kwa mara kwanza. Na Martin alijua kabisa yani ni mtu mgumu. Kwa hiyo akamchum pale. Baada ya kumchum Martin kama sasa akawa yupo kwenye ulimwengu mwingine. Sasa Hansi kuona hivyo akamuonyesha Martin chumba kwa ishara. Bila kukataa walitembea mpaka chumbani, na alichofanya Monica ni kama tu kumsukuma mlevi. Kwa hiyo Martin alihisi ni kama anapaa angani bila mabawa. Na Monica alifanya makusudi. Baada ya hapo jambo lilifanyika. Na Martin mwenyewe hakutaka kuwa mdhaifu. Kwa hiyo shughuli pevu iliendelea na kila mtu alionyesha utundu kwa mwenzake, na wote wakamaliza na kulala fofofo. Saa 10 alfajiri Martin alikurupuka kutoka kitandani. Alihisi kuchoka sana. Bila kumwamsha Monica, alivaa nguo pale haraka haraka na kutoka nje, ambapo sebuleni alikuta wengine wakiwa wamelala kabisa. Alijua ni kwa sababu ya usiku wa jana, kwa sababu sebuleni hapo kulikuwa kuna Sodoma na Gomora. Akatembea mpaka nje, ambapo aliingia ndani ya gari na kuondoka zake. Akiwa katikati ya safari akakumbuka kitu, akaitoa simu mfukoni na kukuta imezima. Hakuelewa ni chaji ama ilizimwa. Akaiwasha ikawaka. Kitu cha kwanza kumjia ni Vicky. Akashindwa kuelewa ni kitu gani angemjibu kama angeulizwa maswali na mchumba wake juu ya kutokupatikana kwake. Alichokifanya ulikuwa ni usaliti ambao alianza kujilaumu sana. Meseji nyingi mfululizo ziliingia kutoka kwa Vicky akionyesha kuwa na wasiwasi kwa kutokupatikana kwake. Siku zote Vicky hakuwa ni mwanamke mwenye lawama. Aliamini anapendwa na alimwamini sana Martin. Basi ujumbe ulisomeka ya kwamba nina wasiwasi, mbona upatikani, ukiwasha simu niambie mume wangu. Ndivyo ujumbe huo ulivyosomeka kwa Martin, na ujumbe huo ulimfanya Martin atafakari mara mbili mbili. Ampigie asubuhi hiyo na mapema au asubiri mpaka kupambazuke? Na kama akimpigia atajibu alikuwa wapi? Majibu mbalimbali na jinsi ya kujitetea kulimfanya aendeshe gari kwa makini mpaka alivyowasili Sinza Mori. Akaingia mtaa wa kwanza na kuegesha gari nje. Hapo hapo sasa akapiga moyo konde na kupiga simu.
Martin, uko wapi mpenzi wangu? Unajua nimekupigia sana simu. Upo salama?
Nipo salama baby.
Uko wapi?
Nilikuwa nyumbani, simu ilishachaji, umeme ukawa umekatika, kwa nisamee bure. Msikilizaji, kufuatia jibu hilo, ukimya ukatawala. Sauti ya kwikwi ikaanza kusikika upande wa pili. Vicky. Vicky.
Abe?
Kwa nini unalia sasa? Kuna tatizo mke wangu?
Hapana Martin. Tutaongea baadaye.
Hapo hapo simu ikakatika na kumwacha Martin njia panda. Akajaribu kumpigia Vicky lakini simu iliita bila kupokelewa. Martin aliumia mtima. Akahisi kitu kisichokuwa cha kawaida. Hakuelewa ni kwa nini Vicky analia na apokee simu zake. Alivyomkumbuka Monica akahisi kama uti wake wa mgongo umepigwa na ubaridi. Akaishiwa nguvu za miguu. Wasiwasi wa kwamba Vicky amegundua kilichotokea ulimsumbua akili. Hata hivyo hakuelewa nani alimueleza habari hizo. Alipofikiria sana akajiaminisha kwamba hakuna mtu yoyote angeweza kumwambia. Alichokifanya ni kuingia ndani na kujitupa kitandani huku akiendelea kumpigia Vicky bila mafanikio aina yoyote ile, kwani simu haikupokelewa kabisa. Sasa kitu usingizi kwa Martin kilikuwa ni kitu adimu sana kupatikana. Bado alimwaza mchumba wake Victoria, kwa nini apokee simu zake, na zaidi alikuwa akilia kwenye simu. Hiyo iliashiria dalili mbaya sana. Hata siku moja hakutaka mwanamke huyo alie. Alimpenda kiasi kwamba alitamani siku hiyo hiyo apande ndege mpaka Arusha ili ajue nini chanzo cha yeye kulia. Alipotaka kumpigia simu dada yake Vicky ambaye mara nyingi huwa naye, akajionya kufanya hivyo.
kwani hakutaka mambo yake ayatoe nje. Hakutaka kuulizwa maswali mfululizo na dada yake huyo ambaye aliamini kabisa ni mdadisi. Kwa hivyo pambazuka, akaendelea kupiga simu, lakini matokeo yake akawa yale yale. Akajaribu tena na tena bila mafanikio. Taa nyekundu ikaanza kuwaka kichwani kwake, kwani haikuwa hali ya kawaida kabisa. Ilipofika jioni, akapiga moyo konde na kumpigia dada yake. Shemeji, habari? Martin ndiye aliyekuwa kwanza kuanzisha mazungumzo baada ya simu kupokelewa tu.
Nzuri, lakini sio sana.
Kwa nini?
Nitakupigia Martin, hem subiri kwanza.
Hapo hapo simu ikakatwa na kumfanya Martin azidi kuwaza. Masaa mawili yalipita bila kupigiwa simu na kupewa taarifa yoyote ile. Wasiwasi ukamwingia. Hakuwa na raha hata kidogo. Saa 4 ya usiku moyo wake ukapiga kwa nguvu baada ya simu yake kuanza kuita. Akaona jina Love juu ya kioo. Ni Vicky alikuwa akipiga. Akaipokea kwa haraka na kuiweka sikioni. Hey, Vicky, mambo, tatizo nini mke wangu? Mbona hukupokea simu?
Sele Martin.
Vicky, kuna nini?
Nilivyokuwa naongea na wewe kichwa kilikuwa kinaniuma sana, so nilipokata simu sikuelewa kinachoendelea, nikajikuta tu nipo hospitali.
Da, pole sana mke wangu. Maelezo ya Vicky na mambo aliyokuwa anazungumza hayakumwingia Martin kichwani vizuri. Bado alikuwa anahisi kuwa kuna jambo alikuwa anafichwa. Hata hivyo hakutaka kumchimba sana. Alichokifanya ni kumpa pole na kumwomba arudi jijini Dar es Salaam, kwani alitaka ukane muda wote.
Sijui kama shangazi atakubali, nimemwambia sana, amekataa, amesema nisubiri mpaka ndoa.
Hebu jaribu kuongea naye basi vizuri.
Hawezi, nimetumia kila njia.
Basi mimi nitakuja.
Hata kutoka mume wangu imekuwa ngumu sasa hivi, nimekuwa kama mwali.
Lakini nimekumisi.
Hata mimi baby nimekumisi, unadai nisikuone sana ili unimisi.
Basi maongezi kupitia simu alizidi kupamba moto. Wote waliumia moyoni kama wapenzi, kwani kila mtu alitaka kuwa karibu na mwenzake. Kilichowafanya wawe karibu ni mawasiliano ya simu mara kwa mara. Mpaka usiku wa saa 6 alivyohakikisha Victoria akaruhusiwa nyumbani, ndipo angalau alipata usingizi, ingawa hakuwa mwenye raha hata kidogo. Ratiba ya Martin ilijulikana siku zote, hususan Jumatatu. Aliamka asubuhi na mapema, akawasha gari na kuelekea kazini, ambapo huko sasa alikutana na kazi mbalimbali ambazo alitakiwa kuzifanya. Alivyotulia alimtafuta Vicky hewani na kumjulia hali. Alivyosikia yupo salama, aliendelea na majukumu yake ya kila siku katika kampuni hiyo ambayo ameajiriwa kama afisa manunuzi. Mbali na hapo, kichwani kwake alitamani sana siku moja aje kumiliki kampuni yake binafsi. Alielewa vizuri ya kuwa safari hiyo ingekuwa ni ngumu, lakini aliamini angepambana na angeweza kufanikiwa. Katika kampuni hiyo alilipwa mshahara mnono sana ambao mara nyingi aliupangilia vizuri, akiweka malengo katika maisha yake, hususan swala lake la ndoa ambalo sasa lilikuwa lipo usoni ama karibu kutimia. Alitamani afanye harusi kubwa sana, kwani aliamini siku hiyo isingejirudia tena katika maisha yake. Mbali na kuwa makini na kazi, lakini akili yake iliwaza harusi na maisha ya ndoa baada ya kufunga pingu za maisha na mwanamke wa ndoto zake. Moyo wa Martin ulishtuka sana baada ya kuona ujumbe kwenye simu yake ukisomeka ya kwamba Vicky amedondoka, tunamwaisha hospitali. Sasa hakutaka kupoteza muda, hapo hapo alipiga simu na kuuliza namna ilivyokuwa. Akajibiwa kwamba alikuwa jikoni tu anapika, ghafla akadondoka, tupo njiani tunamwaisha hospitali. Martin akasema okay, mkifika hospitali mtaniambia. Ajibu hivyo Martin, na aliacha kufanya kazi kwani mudi yote ilitoka kabisa. Utakuwa ni uchovu tu na mawazo, hana ugonjwa wote mbona. Ilikuwa ni maneno kutoka kwa Dr. Priska Msangi, mwanamke makini aliyevaa miwani ya macho akiwa nyuma ya meza baada ya majibu kutoka. Aliamini mgonjwa wake Victoria alikuwa kwenye mawazo mengi, ndio maana akadondoka ghafla. Mwambie tu apunguze mawazo na aepuke kukaa peke yake, Dr. Priska Msangi aliendelea kushauri. Hakuna mtu yeyote aliyethubutu kuuliza swali lolote, wakiamini majibu ya daktari ndio mwisho. Mama mzazi wa Vicky alilia kwa uchungu sababu hakuwahi kumuona mwanaye akiwa katika hali hiyo tangu amzae. Jambo hilo lilimchanganya akili, ingawa alitikia kishingo upande tu. Sasa kwa unyonge sana mama akauliza kwamba tunaweza tukamuona? Akajibiwa ndio. Haikuwa ngumu wala hakukuwa na kipingamizi Wakainuka na kwenda mpaka kwenye wodi aliyolazwa. Wakamkuta amefumbua macho. Uzuri wa Victoria haukuweza kupotea hata kidogo, ilikuwa ndiyo kama amezidi kuwa mrembo. Weupe wake na sura yake nzuri ilibeba macho makubwa ya kusinzia. Kwa kumwangalia tu ungedhani huenda amekula kungu, maana macho yake muda wote yalikuwa ni kama ni yanataka kuanguka. Kwa hiyo kiufupi, Mungu alimbariki wakati wa kumuumba. Alimwekea udongo mwingi kwa nyuma. Hata hivyo mwendo wake aliweza kuutumia vizuri, yaani akawa anatembea kama bata mzinga hivi licha ya uzuri wake, lakini pia alitamanisha kwa mwanaume yoyote yule aliyekamilika. Ilikuwa lazima tu meze mate na kutamani. Licha wanaume wengi wenye magari na fedha kumpigia misele na honi, lakini hawakufanikiwa, na bahati hiyo ilimdondokea Martin Chalamila. Yaani hata Vicky ungemuuliza ilikuwaje akazama kwenye penzi la Martin, asingekuwa na majibu kamili. Mara nyingi aliwajibu watu moyo wake tu ulitokea kumpenda. Martin Chalamila hakuwa tajiri sana ukitofautisha na wanaume wengine wanaomtongoza. Katika wanaume waliokuwa ving'ang'anizi kama ruba ni Philbert Makala. Huyu ni mfanyabiashara mkubwa aliyekuwa na viwanda mbalimbali vya unga kule Arusha, Moshi pamoja na Tanga. Licha ya kuambiwa kwamba Vicky anaolewa, lakini aliamini atabadili msimamo kwake na aliamini ya kwamba pesa ndio kila kitu. Yaani alijua kabisa kupitia pesa zake. Kwa hiyo haikujulikana ni nani aliyemwambia Vicky anaumwa, lakini alifika hospitali ya Mount Meru, akapaki gari lake la kifahari aina ya Range Rover. Philbert Makala alipenda sifa, kwani hata namba zake za usajili kwenye gari aliandika Makala. Alijulikana na watu wengi sana Arusha. Kwa umaarufu wake madaktari wote walimfahamu. Akaelekezwa mpaka alipolazwa Vicky. Kitendo cha kuingia tu, manukato mazuri yakasambaa wodi nzima. Basi Philbert Makala akasema poleni, poleni sana na kuuguza mama, shikamoo. Philbert Makala alitoa pole, akapiga hatua mpaka kwa Vicky. Akamgusa shingoni kama mtu anayepima joto akitumia kiganja chake. Philbert Makala akasema, vipi, wanasema tatizo nini? Aliuliza, lakini hakuna aliyemjibu isipokuwa tu shangazi mtu. Na huyo ndo alikuwa anapiga vita sana Vicky aolewe na Makala, kwani alikuwa ni mwanaume tajiri. Licha ya hivyo hakuwa na mkono wa birika. Philbert Makala alijua kuzitumbua pesa. Na hapo hapo sasa akafanya maarifa ili Vicky ahamishwe apelekwe wodi la VIP, yani wodi la watu wenye pesa zao. Kitendo hicho sasa kikafanyika, kwani alitoa shilingi 500,000, Vicky akahamishwa mara moja. Basi Philbert akasema kitakachoendelea mtaniambia, nitarudi jioni. Basi alitoa bahasha yenye shilingi milioni 1, shangazi akapokea kwa haraka, huku meno yote 32 akiwa nje. Basi Philbert akasema hiyo milioni 1 hiyo mtamnunulia Vicky wangu matunda. Shangazi akasema asante sana baba, Mungu akubariki, Mungu akubariki sana baba yangu. Basi akapiga hesabu haraka haraka kichwani, akaamini matatizo yake siku hiyo yote yangeisha, kwani hela yote hiyo asingemnunulia matunda. Shangazi angejua tu namna kufanya. Sasa Philbert akaingia ndani ya gari na kuondoka zake. Bado aliamini Victoria ni wake, na ilikuwa ni lazima atumie nguvu ya pesa ili kumbadilisha mawazo. Hilo aliapia na aliamini angeweza kulifanya, kwani mbali na kuwa na pesa alikuwa ni mtoto wa Arusha, hivyo umafia wote aliujua na alikuwa tayari kwa lolote lile. Sasa huku kwa Martin alikuwa na mzigo mzito kichwani. Aliwaza harusi na wakati huo mmoja alimwaza mchumba wake Victoria, kwani kila alivyopiga simu hakupata majibu ya kueleweka, na wakati mwingine simu hazikupokelewa kabisa. Kiukweli alikuwa katika giza nene. Saa 10 ya jioni alimpigia simu tena Vicky. Aliita na kupokelewa. Hey mpenzi, unaendeleaje? Martin alianza mazungumzo, lakini upande wa pili ulikuwa kimya. Hello?
Wewe, hebu acha kupiga piga simu kama unadai watu figo. Ushaambiwa Vicky anaumwa, mbona unakuwa msumbufu hivyo?
Oh, shangazi, shikamoo.
Shika ya kwako kama unaona mali. Eh? Hivi unadhani kupiga simu ndio mgonjwa atapona, eh? Wewe ni mwanaume ujue. Shauri lako, wenzako wanatoa mamilioni. Wewe kucha tu ni kupiga piga tu simu.
Basi shangazi akachia msonyo huo na kukata simu.
Michambo hiyo ilimfanya Martin ajihisi amekuwa mdogo kama kidonge cha Piriton. Akahisi kama tumbo linamuunguruma ama linamuuma ghafla. Bado hakutegemea kama maneno hayo yangetoka kwa shangazi yake na Vicky. Akabaki ameganda tu kama barafu. Alikuwa akiendesha gari lakini ilibidi aliegeshe kando kwanza ili kutuliza akili. Alitamani kupiga tena simu lakini aliacha kwanza mambo kama yalivyo. Alichokifanya ni kuingiza tena gari barabarani na kumtafuta hewani rafiki yake wa karibu ambaye ni Emmanuel, ambaye huyo ndio angekuwa msimamizi wake kwenye harusi, na aliamini kwa kumweleza Emmanuel kilichotokea angeweza kupata ushauri, kwani mwanamume huyo alikuwa ni mwenye busara, mtaratibu na hana dharau. Mbali na hapo, siku zote Martin akiwa na Ima, basi Vicky huwa na amani sana ya moyo. Baada ya kubonyeza namba fulani, akaweka simu sikioni.
Oh, Martin, mambo vipi kaka?
Upande wa pili wa simu kasikika baada ya Ima kupokea simu. Poa ndugu yangu, uko wapi?
Ah, sasa ndo natoka ofisini hapa, najiandaa kurudi home.
Nahitaji kuonana na wewe.
Wapi hiyo?
Niambie ulipo.
Tuende basi Small Planet pale Tabata.
Okay. Simu ilivyokatwa, Martin akageuza gari na kuanza safari ya kuelekea Tabata. Alifahamu sana sehemu hiyo kwani mara nyingi anakutana hapo na Ima. Alimpenda rafiki yake huyo kwani ndiye aliyemshauri aoe, na pia mambo mengi ya biashara huwa wanaongea. Sauti ya shangazi akizungumza kwa nyodo bado ilipita kichwani mwa Martin. Hakuweza kuchanganua na alijiuliza mara mbili mbili kama Vicky alisikia maneno ya shangazi. Hata hivyo aliamini suluhisho la kitendawili hicho atapata kwa Ima. Dakika 30 baadaye akawa anaegesha gari Small Planet, sehemu ambayo iliyotulia sana ambapo ungeweza kula na kunywa bila bugdha. Alipofika akaagiza whisky pale kisha akatulia kidogo. Basi dada mmoja kutokea jikoni alitokea pembeni akimuuliza kama angependa kula chochote. Akaambiwa nitakuita dadangu. Basi dada akaondoka. Chupa kubwa ya Grants iliwekwa mezani na akaomba na glasi mbili kwani alijua kabisa Ima ni mpenzi wa whisky. Akiwa katikati ya mawazo anakunywa, akaona gari aina ya Harrier Lexus ilikuwa inapaki kando kando kidogo pale. Alifahamu gari hilo. Akamwangalia jinsi anavyoshuka Ima na kusalimiana na watu huku akicheka kwani sehemu hiyo alijulikana sana. Basi akasema, "Ah, see, pole nimechelewa foleni ese." Ima alisema huku akijitetea huku akitabasamu. Usijali bwana Ima, karibu. Nimenunua kabisa hapa whisky hapo unaweza kupata. Ah, sijala tangu mchana mwanangu. Ngoja basi niagize kwanza mchemsho wa kuku kwanza. Wakati anaagiza, Martin akaanza kufunguka kila kitu kilichotokea, lakini katika story hiyo hakumtaja Monica. Aliogopa kumkwaza Ima sababu angehoji maswali na mwishowe Hasani Ukwaju angeingizwa kwenye mkaso, yani kwenye huo mkasa. Maana Hasani Ukwaju anajulikana kwa tabia zake. Alielewa sana kwamba Ima na Hasani Ukwaju walikuwa ni maadui wakubwa mno. Hivyo Martin alichunga sana mdomo wake. Ah, yani umesema shangazi ndio kapokea simu? Ndio. Hivi ni kweli ukutuma hela matibabu? Hapana bro, sikutuma. Ah, ungewatumia hata 200,000 kwanza. Ah, Ima, bajeti yangu harusi imebana lakini nitajitahidi. Hebu ngoja nimpigie Vicky niongee naye. Basi hapo hapo Ima akatoa simu na kumtafuta Vicky hewani. Akaweka loudspeaker, simu ikapokelewa. "Eh, Shem, mambo vipi?" Ima akaanza mazungumzo lakini walichosikia kiliwashtua. Kwani ilisikika sauti ya mwanaume. Ima hakuitambua sauti hiyo kwa wakati huo mpaka Martin Chalamila alivyomwambia kuwa ni kaka yake na Vicky. Jambo hilo lilimfanya Ima atake kujua hali ya Vicky na matibabu yaligharimu kiasi gani. Mwisho wa maongezi hayo walihitimisha kuwa matibabu yangetumwa na kama hali ya Vicky ingekuwa vizuri wangeomba wazungumze naye siku hiyo. Asa licha ya kuongea na kaka yake ambaye alionekana ni mstaarabu, lakini kichwa cha Martin kilikuwa na mengi sana kujiuliza. Kichwa chake kilikuwa kizito na kwa wakati huo alihitaji ushauri. Alivyomkumbuka Monica, moyo kazidi kuumia. Siku hiyo walizungumza mambo mengi sana na Ima, hususan maisha ya ndoa na biashara. Alijifunza vitu vingi na ilivyofika saa 3 usiku Ima aliaga na kuondoka zake, huku nyuma akimwacha Martin akiwa kwenye mawazo juu ya mambo yaliyotokea. Taswira ya siku ya ndoa yake ilijijenga kwenye akili yake. Akajiona siku hiyo atakavyokuwa ndani ya suti, huku pembeni yuko Vicky mbele ya waumini wa kanisa. Angejiona mwenye bahati sana kumuoa mwanamke kama Vicky na angefika mbali sana kimaisha.
Aliendelea kunywa pombe kwa kuwa hakukuwa na mtu wa kukaa naye nyumbani. Aliagiza nyingine na kuchukua mzinga mwingine, akalipa bili na kuondoka zake. Bado kichwani aliyafikiria maneno ya shangazi yake Vicky kwamba wenzako wanatoa mamilioni. Sentensi hiyo ilipita kichwani kwake akijiuliza wenzake ni kina nani? Ina maana wenzake wapo wanaojulikana hadi na shangazi. Oh, alipuzia na kuzidi kukanyaga mafuta akielekea nyumbani kwake. Martin alikuwa bado amepanga nyumba tena yenye vyumba viwili na sebule kubwa tu. Kiufupi alikuwa amepanga nyumba nzima na alijiona mpweke sana kuingia peke yake nyumbani. Miezi iliyobaki mpaka ndoa ilikuwa ni mingi sana kwake, hivyo ilikuwa ni lazima afanye juu chini aonane na Vicky, kwani hakutaka kumsaliti tena mke wake mtarajiwa. Katika watu waliochukia tukio la ndoa ya Vicky ni shangazi yake anayeitwa Mama Amy. Kwanza alikuwa na mtoto wa kike aliyekuwa na miaka 35, bado yupo nyumbani. Alafu mbaya zaidi amezalishwa watoto watatu na kila mtoto alikuwa na baba yake. Haya, mama kama huyo anaanzaje kufurahia ndoa ya binti mwingine? Hilo lilikuwa ni pigo kubwa sana kwa mama huyo. Kuchumbiwa kwa Vicky kulimfanya akasirike na kuwa na kisirani kila wakati, yani moyo wake ulikuwa ni ukimuuma zaidi. Alivyokuwa anaona Vicky anatongozwa na wanaume wenye kipato na wafanyabiashara wakubwa. Kilichomuumiza moyo ni kuona Philbert Makala, mfanyabiashara mkubwa, akiwa yupo karibu na Vicky. Hata hivyo, kupitia Philbert Makala aliweza kuvuna pesa nyingi. Kiufupi, Mama Amy alikuwa ni kama kwadi, na ndio huyo aliyekuwa anachati na Philbert akimpa habari za Vicky. Akamtajia mpaka yani hospitali aliyopo. Alimwambia Vicky ni wako mwanangu, yani wala usiwe na pupa. Philbert akajibu, na kuhusu ndoa anayofunga je? Shangazi akasema, wewe niachie mimi, hakuna ndoa itakayofungwa, sawa? Mama Amy alikuwa ndani ya gari akiwa na Philbert Makala. Kiyoyozi muda wote kilikuwa kinapuliza. Kwa Philbert Makala maneno hayo yalikuwa ni ya faraja sana kwake. Akajiona mshindi. Baada ya maongezi hayo na kuhakikishiwa Vicky angekuwa wake, akatoa shilingi 500,000 na kumkabidhi shangazi. Shangazi kwa haraka akaziweka ndani ya sidiria. Yaani Vicky ni mkeo, mimi si ndio Mama Amy? Ndoa hapa hakuna. Kwa hiyo Vicky sasa anaendeleaje? Nadhani ataruhusiwa leo. Sawa, nitakuja nyumbani kumuona baadaye. Karibu sana nyumbani baba, karibu pale ni kwako. Yaani muda wowote unakaribishwa. Msikilizaji, siku zote pesa ni sabuni ya roho. Bila kujijua, shangazi mtu akawa amemuuza Vicky na kutoka moyoni alizidi kumchukia Martin. Alielewa kabisa yeye ndiye anayeweka kiwingu, na kama ndoa ingefungwa asingeweza kuvuna pesa. Kiufupi, Philbert Makala alikuwa ni kama ATM yake. Kwa kuwa daktari alimpima na kuona afya Victoria iko sawa, siku hiyo usiku walimruhusu, lakini kitendo cha kufika nyumbani alitaka simu yake azungumze na Martin. Hapana, sasa hivi pumzika mwanangu, daktari amesema uruhusiwi kabisa kuongea na simu. Shangazi mtu akasema hivyo. Alichokifanya ni kuchukua simu ya Vicky. Sasa mama mtu akasema mwache tu aongee na mchumba wake, maana tangu mchana alikuwa akipiga simu. Mama mtu alitia neno, kwani simu alizokuwa anapiga Martin zote aliziona. Shangazi mtu akasema hapana wifi, dokta amegoma. Basi shangazi akatilia mkazo, akijifanya anamjali Victoria. Alionyesha ukaribu mno, lakini kila Vicky alivyotaka kuzungumza na Martin aligoma kabisa na alionyesha chuki za waziwazi. Vicky kwa sauti ya chini akasema, mama, naomba simu yako. Alihisi kichwa kinamuuma na alitaka kuzungumza na Martin kwa wakati huo. Mama akasema, umemsikia shangazi yako lakini? Vicky akasema, naomba simu yako. Nataka nimpigie Martin nimwambie nisharudi nyumbani. Vicky alitamani kusimama kitandani, lakini bado alihisi hana nguvu za miguu. Kichwa chake kilimuuma na aliamini angekuwa sawa kama angezungumza na Martin. Kwa kishingo upande ilibidi shangazi atoe simu. Sasa hapo hapo Vicky akapiga na kuanza kuongea na Martin, lakini katikati ya maongezi walisikia mlango unagongwa. Shangazi akatembea mpaka mlangoni. Moyo wake uliruka samba sote baada ya kumuona Philbert Makala ameshika mfuko mkubwa. Shangazi bila aibu wala kuuliza akanyosha naye mpaka nyumbani kwa Vicky.
Wote walimshangaa kwa kitendo hicho. Sasa kaka mtu akauliza, huyo amekuja kufanya nini hapa? Venance alisimama kidete. Alimuelewa sana Philbert jinsi anavyomuinda dada yake. Hata hivyo alimjua sana mwanaume huyo alivyokuwa na dharau pamoja na kiburi cha pesa. Venance akasema, bro, nakuheshimu, toka nje. Toka nje. Venance alibadilika. Yaani ni akawa ni kama mwekundu hivi. Sasa shangazi mtu akaingilia akasema, wewe hebu kuwa na adabu Venance. Venance akasema, shangazi, nakuheshimu sana na siongei na wewe. Alafu hapa ni kwetu. Kaka, nimekwambia toka nje. Philbert Makala alikuwa kimya muda wote. Lakini kitendo hicho hakikumpendeza hata kidogo kwake, yani alitafasiri ni kama dharau. Alafu kingine hakuelewa Venance anajiamini kwa kipi? Yani unajiamini kwa lipi yani? Watoto walikuwa kimya. Venance alivyoona hivyo, huyu Venance sasa ni kaka wa Vicky. Alivyoona hivyo akatoka chumbani akaelekea jikoni kuchukua panga. Basi akaingia nalo chumbani, kila mtu akapiga na butwaa. Venance akasema, sihitaji kesi hapa, naomba ondoke. Panga aliyoshika mkononi lilimfanya Philbert Makala achomoe bastola kiunoni ili kujihami. Jambo hilo likazua sasa uoga na hofu. Hata shangazi na yeye jasho jembamba lianza kumtoka. Mambo tayari yakaharibika. Sasa Venance akasema, hey, hivi unadhani naogopa bastola? Shoot me. Shoot me, son of bitch. Venance hakuogopa. Alikuwa yupo tayari kwa lolote, lakini amkingie kifua dada yake ambaye aliamini kabisa mwanaume huyo anataka kumchezea na kuharibu maisha yake. Tetesi za kwamba Philbert ni Freemason ndio zilimfanya asitaki kabisa kumsikia. Ndio maana alikuwa tayari kumcharanga mapanga. Philbert Makala alitetemeka kwa hasira. Alimtazama Venance bila kuamini kinachotokea. Hakuamini alivyoanza kusukumwa na kijana huyo ili atoke nje. Venance akasema ya kwamba nisikuone tena hapa nyumbani, bwege wewe. Venance alisema hivyo kwa sauti, akachukua mifuko ya Philbert ambako amekuja nayo na kuitupa nje. Akamwambia, ondoka na takataka zako, toka. Alipoingia chumbani akamkuta shangazi amevimba sasa kwa hasira kama chura. Sasa shangazi akasema huna adabu. Akamwambia wewe shangazi, shangazi nakuheshimu sana shangazi. Umenielewa eh? Kinachoendelea nakijua. Hivi baba angekuwepo hayo ungefanya upuzi? Ha? Shangazi nakuuliza ungefanya upuzi? Venance alizidi kupandisha jaziba zaidi. Hakuna siku walioogopa kama hiyo. Mama akamtuliza mwana akamwambia Venance, punguza hasira mwanangu. Venance akasema, bi mkubwa nakuheshimu sana. Kwenye hili naomba nieleweke, huyo mpumbavu nisije kumuona tena. Basi Venance alimaliza kuongea, akaanza kutembea kuelekea mlangoni. Lakini nyuma alimsikia shangazi yake akisema ya kwamba umemlea vibaya huyo mtoto, eh? Yaani wifi, da, hizo ni bange kabisa ni. Venance alikuwa ni kama ametibuliwa tena kwamba mama kamlea vibaya na anachofanya ni bangi. Hii panga aliloshika akalipalaza ukutani kama analinoa hivi. Akampiga na ubapa wa panga shangazi yake mgongoni, akamwambia shangazi, na wewe naomba nisikuone hapa, toka. Toka sasa hivi kabla sijakuua. Venance hakuwa anatania hata kidogo. Yaani ilikuwa ni kama alimwekea shangazi yake siku nyingi vinyongo. Huo haukuwa utani. Alimfukuza shangazi yake usiku huu huo kwa hasira na akafunga na mlango. Akasema, na wewe usikanyage hapa. Usikanyage hapa. Alimeweza kuzungumza huku sasa akiama juujuu. Kila mtu hakuamini kilichotokea. Sasa Martin Chalamila aliegesha gari lake nje ya stendi ya Ubungo. Kichwa chake kilijaa mawazo mengi mno, lakini mziki wa chini uliokuwa unapigwa na Lucky Dube, wimbo wa Remember Me, ulimfanya atingishe kichwa huku kiyoyozi ndani ya gari kikitema ubaridi. Bado alifikiria ndoa yake, kwani kuna vitu alikuwa hajakamilisha bado. Licha ya yote, siku hiyo hakuwa mwenye furaha sana, kwani aliwahi stendi ya mabasi ili kumsubiri mchumba wake Victoria akitokea Arusha. Ni muda mrefu sana wa kuonana. Kumtia machoni kwake ingekuwa ni zaidi ya ndoa, sababu aliamini kupitia ushauri wake angalau angejua ni kitu gani akifanye. Sasa saa 10:24 jioni, basi la kampuni ya Dar Express liliingia ndani ya stendi ya Ubungo, na ndio hilo aliamini Vicky amepanda. Alichokifanya ni kushuka ndani ya gari na kulisogelea basi. Kupitia dirishani aliweza kumuona Vicky amesimama.
Akamsindikiza kwa macho mpaka mlangoni, ambapo hapo kulikuwa na usumbufu wa madereva taksi na wabeba mizigo ambao ilikuwa ni kama kero kwa abiria. Basi Martin huku akimsogelea Vicky akaita, "Oh baby." Hakuna mtu aliyeweza kuzuia hisia zake, walijikuta wamekumbatiana na kwa furaha sana, kila mmoja akiwa haamini anachokiona. Vicky hakuwa na mizigo mingi, hiyo ilimfanya Martin amsaidie mpaka ndani ya gari. Basi waliowaona hawakuwa na haja ya kuuliza kuwa ni wapenzi, kwani njia nzima walikuwa wakicheka huku wakipigana makofi ya kimahaba. Walivyoingia ndani ya gari, Martin hakutaka kupitiliza nyumbani. Walienda kwenye mgahawa wa Mary Brown kunywa juice huku wakipanga mikakati yao ya ndoa pamoja na mambo mengine. Sasa walivyomaliza walianza safari nyingine. Martin bado alikuwa na mengi ya kujiuliza. Imekuwaje shangazi akakubali Vicky asafiri na waonane? Hilo alipotezea. Kwanza alisubiri mpaka wafike nyumbani. Hazikupita dakika 60 wakawa wamefika nyumbani. Nipamisi sana nyumbani kwangu, yaani naona umebadilisha masofa. Hayo ni yale yale, nibadilisha tu kitambaa. Hongera mume wangu. Victoria hakuwa mgeni ndani ya nyumba hiyo. Hivyo alitembea mwenyewe akiwa anakagua vitu mbalimbali. Akaingia jikoni, bafuni, mwisho akazama chumbani. Hapo ndipo Martin alikuwa anapasubiria, sababu alimwangalia Vicky kwa macho mengine kabisa. Sasa walivyokuwa huko wote na walianza maandalizi ya kama ambavyo wanafanya wanandoa. Katikati ya safari bwana, Martin alitaka kulianzisha bwana, lakini kuna jambo lilimshtua mno. Akapigwa na butwaa. Macho ya Vicky yalibadilika yakawa meupe. Kiini cha macho kilipotea kabisa. Vicky akaanza kukakamaa kama mtu mwenye degedege. Jambo hilo lilimfanya Martin arudi nyuma kidogo, huku anaita Vicky, Vicky. Akaanza kumtingisha, lakini Vicky alizidi kutetemeka. Hapo hapo akanyoka na kutulia bila kujibu kitu. Butwaa alilopigwa Martin, we! Wimbo wa Hussein Machozi kafia geto. Martin alishindwa kuelewa ni kitu gani akifanye. Mwili wake ulitetemeka na alihisi kabisa ameishiwa nguvu. Hakuelewa ni jambo gani limemkuta mchumba wake mpaka akaanza kutetemeka mithili ya mtu mwenye degedege. Akili yake ikafanya kazi kwa haraka, akachukua nguo za Vicky akaanza kumvalisha. Haikuwa rahisi, lakini alijitahidi kwa kasi akavaa na nguo zake. Alimbeba mpaka nje, akafungua mlango wa gari na kumuingiza, kisha na yeye akazunguka mpaka upande wa dereva. Kitu alichokiona kilimfanya agande. Vicky aliyafumbua macho yake akiwa kama mtu anayeshangaa kitu. Hey, Vicky, nimefikaje hapa? Vicky akajishangaa, hakuelewa chochote. Alikuwa ni kama saa mbovu iliyopoteza majira, kwani kumbukumbu ziliingia na kupotea, ziliingia na kupotea. Taswira ya kuwepo chumbani na Martin tena wakifanya tendo ilipita kichwani kwake na kumfanya ashindwe kuelewa kama alikuwa akiota ama ni kweli. Alimtizama Martin kama mtu anayesoma tangazo. Ulikuwa umepoteza fahamu. Mimi ndio baby. Mbona mimi nipo sawa? Ngoja nikupeleke hospitali. Hapana, mbona mimi nipo sawa tu. Vicky alikataa kata kata na alijiona yupo sawa kabisa, japokuwa taswira ya kuingia na kuwepo kitandani ilipita kichwani kwake, na baada ya hapo hakuelewa kilichoendelea, lakini hakutaka kwenda popote pale. Alichokifanya ni kufungua mlango na kushuka ndani ya gari akiongoza ndani. Martin hakuwa na jinsi zaidi tu ya kuzima gari na kumfuata ndani, akiwa haelewi hata yeye kilichotokea. Hakutaka sana kuweka tukio hilo kichwani. Alichokifanya ni kuingia jikoni na kuanza kuandaa chakula. Kilivyoiva alitenga mezani na wote wakaanza kula. Walivyomaliza waliingia chumbani kulala. Kila mtu alikuwa na joto na mwenzake. Martin tena akaanza uchokozi wake. Kama kilichotokea mara ya kwanza ndicho kilichotokea kwa mara nyingine, kwani walivyotaka tu kuanza mechi, Vicky alikakamaa na kiini kupotea kabisa kwenye macho. Akaanza kutingisha miguu na mikono. Hali hiyo ilimwogopesha sana mno Martin. Ilibidi atulie kwanza kama dakika 5 ndipo Vicky airudi katika hali ya kawaida. Usiku mzima mpaka kuna kucha, Martin hakupata usingizi hata kidogo. Hali ya Vicky ilimfanya apate kiwewe.
Alijiuliza maswali mengi, ni kwa nini kila wakitaka kushiriki tendo la ndoa Vicky anakuwa katika hali ile? Kitendawili hicho sasa hakuweza kukitegua mpaka kuna kucha. Hata hivyo hakutaka kuonyesha hali ya kubadilika. Alichokifanya baada ya kupambazuka, akaingia kuoga na kumwacha Vicky yupo kitandani tu. Hakutaka hata kumsumbua, akawasha gari na kuelekea ofisini, huku bado kichwani akiwa amevurugwa kwa kiasi cha kutosha. Alijaribu kurudisha matukio nyuma, namna alivyoishi na Vicky kipindi hicho alikuwa ni mzima wa afya. Iweje sasa mambo yabadilike namna hiyo? Hakuelewa angeishi vipi na mwanamke huyo baada ya kufunga ndoa. Angepata vipi watoto? Bila kuingia mchezoni angepata vipi watoto? Hali ya Vicky iliendelea kumtesa na kumfanya afikirie mno. Kila mtu siku hiyo alijua kuwa Martin hana raha kabisa. Mara chache alimpigia Vicky ili kujua hali yake.
Yaani jamani umeondoka hata bila kuniaga love.
Sikutaka kusumbua baby.
Sio vizuri bwana. Mimi nataka nikuandalie chai.
Usijali mpenzi, kesho utaniandalia tu. Hata hivyo leo nilikuwa na kikao cha dharura ofisini.
Sawa baby, ushakula lakini?
Ndio darling. Japokuwa Martin alijitahidi kujifanya ya kwamba yuko na furaha, lakini Vicky alilijua hilo. Hata hivyo alipotezea, kwani hata yeye jambo la kupoteza kumbukumbu kabla ya kuanza tendo la ndoa lilimnyima raha. Hakuelewa changamoto hiyo ilitokana na nini. Kitendo cha Mama Amy kufukuzwa usiku na kudhalilishwa na mtoto mdogo kama Venus kilimfanya achukie mno. Yaani kwake kitendo hicho alikitafasiri kama dharau zaidi. Na hilo sasa alianza kumchukia wifi yake kwa ujumla, kwani tukio hilo lilivyotokea hakuonyesha hata kumtetea hata kidogo. Kwa hiyo usiku huu alipanda basi kuelekea Njiro, ambapo hakulala kabisa. Alifikiria kitu cha kufanya. Shangazi akasema si anamringia mwanae, nitamfunza adabu, nitamfunza adabu. Mama Amy ambaye ndo shangazi alisema, na akili yake ilimtuma kumtafuta mganga wa kienyeji ili aharibu ndoa ama amuue Vicky kabisa. Mbali na Mama Amy kuwa na roho hiyo ya kishetani, alikuwa ni mshirikina na aliapia angerudi kazini kwa kazi ya kumwangamiza Victoria. Yaani hilo aliliapia kutoka moyoni, na ndio maana usiku huo huo alitoka tena. Akachukua taksi mpaka mjini, ambapo huko alitafuta usafiri wa pikipiki uliompeleka kijiji cha karibu tu, na huko aliomba lift ya magari ambayo alikuwa anaelekea Mererani. Dereva na utingo walimshangaa mama huyo. Dereva akasema, mama usiku wote huu? Dereva akashindwa kukaa nalo moyoni. Sasa shangazi akasema, kwani ni shilingi ngapi? Akajibiwa, twende tutajua huko huko. Basi mama Amy akapanda ndani ya fuso, safari ikaanza. Barabara ilikuwa ni mbovu yenye vumbi jepesi, kwa shida sasa aliyokuwa nayo umbali huo kwake haukuwa mrefu. Alipofika kijiji cha Mbuguni akaomba sasa ashushwe, kisha kutoa shilingi 30,000 na kuwakabidhi. Mama Amy akashuka na kubaki akilitazama gari linavyopotelea kwenye upeo wa macho yake. Upande wa pili kulikuwa kuna njia yenye miti mingi, akaingia na kupotelea huko. Tochi aliyobeba ilifanya aone mbele kulikuwa kama kuna giza ambalo lilikuwa ni la kutisha na msitu ulikuwa ni mnene. Kwa mwendo wa mita 100 hivi akafika kwenye mbuyu mkubwa tu, kisha akauzunguka mara tatu huku akiwa kama anaongea vitu visivyoeleweka. Basi upepo mkali ukaanza kuvuma, mwanga wa radi ukapiga, huku sauti ya bundi ikisikika. Sauti nene iliyojirudia rudia ikauliza, tukusaidie nini? Mama Amy hakuogopa. Badala yake alitabasamu na kutamka shida yake na kuhitimisha kuwa angependa kuwa mshirikina wa kundi la kichawi kama mara ya kwanza. Sasa kwa sauti ile ile ya mwangwi ilimtaka atoe kafara ya damu kama masharti. Kwa Mama Amy halikuwa tatizo, cha msingi alitaka zoezi lake litimie. Dakika moja baadaye akatokea bibi kizee nyuma yake akiwa amevaa kaniki, kafunga na irizi mikononi. Akachukua kiwembe na kumchana chana pale chale shingoni pamoja na mgongoni, kisha akamvua nguo zote. Licha ya kuwa na baridi, lakini Mama Amy hakujali. Bibi huyo akazunguka nyuma ya mbuyu na kuchukua ndoo yenye maji meusi. Akachota kwa kutumia kibuyu, kisha akampa Mama Amy anywe hayo maji. Alipomaliza mengine akaoga. Bibi huyo akasema karibu.
Alisema hivyo kisha akaanza kuuzunguka mbuyu huku sasa akiimba akishangilia kumkaribisha mshirikina wao. Hatimaye Mama Emi akaingia kwenye uchawi rasmi. Na kama alivyoahidi, siku inayofuata usiku akaenda katika makutano ya barabara ya USA River. Akaona basi la abiria pamoja na lori la mchanga. Akafanya anachokifanya, akasababisha ajali kubwa tu iliyoua abiria wote ndani ya basi. Mama Emi hakuwa na huruma, kazi yake ilikuwa ni kukinga damu za maiti ndani ya basi kisha kurudi mbuguni huku sasa na huku sasa walifanya sherehe kubwa sana. Asubuhi ajali hiyo mbaya ilivunjavunja mioyo ya Watanzania. Ilikuwa ni ajali ya kutisha watu. Watu walilia na waliwalaumu madereva kwa kukimbiza magari. Hata hivyo Mama Emi hakuishia hapo. Kiu yake ilikuwa ni Victoria. Alitaka amfunze adabu. Cha kwanza alitaka kumtesa kwanza, alafu kingine amuue kwa kumtoa msukule. Ndio maana siku inayofuata akaapa ya kwamba atalishughulikia hilo. Basi kweli hiyo siku ilivyoingia, akachukua ungo wake, akapaa kisha kutua nje ya nyumba. Akachukua usinga na kuanza kutambika eneo hilo, kisha akayayuka na kutokea chumbani kwa Vicky. Sasa ili kazi iwe rahisi, alimpaka dawa ya pumbazo usoni na kumfanya Vicky aote ndoto nzuri akiwa anafunga ndoa na Martin. Kuna mtu alishawahi kusema ya kwamba ukiota unafunga ndoa sio ndoto nzuri. Yaani umevaa shera nini suti, sio ndoto nzuri. Japo wengine pia wanasema ni nzuri, ila wengi wanasema sio nzuri. Kwa hiyo sasa kazi ya Mama Emi ilikuwa ni kumpaka vitu vyeusi tu kwenye tunda. Akachukua mkia wa bundi, akachovya kwenye maji meusi, kisha akanyunyuzia sehemu hizo, huku sasa akizungumza maneno yasiyoeleweka. Alipomaliza kufanya kazi yake, akapotelea kwenye kona ya ukuta. Siku mbili baadaye, Victoria akapanda basi kuelekea jijini Dar es Salaam kuonana na Martin. Na ndio maana unaambiwa kuna ndoto zingine unaposhtuka tu saa 9 usiku. Kuna ndoto umemaliza tu kuiota na ukashtuka kuangalia saa ni saa 9. Ndugu yangu, piga goti, omba. Ni wachache sana wanaoamkaga huo muda, ni wachache mno. Piga goti, omba kwa Mungu. Basi wiki mbili mfululizo Martin alikuwa katika wakati mgumu mno. Yaani hali ya mchumba wake kukakamaa kama mgonjwa wa degedege ilimuumiza sana mtima. Kuhusu swala la kufanya tendo ilibidi sasa alifute kwa muda. Ingawa usiku ilikuwa ni kama unamuumiza sana kulala na mchumba wake akiwa ni wazi kabisa bila kumgusa. Hata hivyo walitumia tu mkakati tu mwingine. Vicky siku hiyo baada ya risasi kuruka na kumfikia kifuani, wote wakaingia kuoga na kulala. Kwa Martin hakupata usingizi bado. Alikuwa akitafuta utatuzi wa ugonjwa huo. Asubuhi inayofuata alimshauri Vicky waende hospitali kupima afya. Bila tatizo akaenda. Daktari alishangaa ugonjwa huo mpya, lakini hakutaka kuwavunja moyo. Akampa Vicky dawa ya kutumia siku mbili tatu. Licha ya kutumia dawa, lakini zoezi lilikuwa ni lile lile. Yaani kila wakitaka kuanza hilo tendo, Vicky anakakamaa na anageuza macho yake na kupelekea yawe meupe kabisa. Ukisikia kwamba jitahidi utafute mchumba ama mpenzi mwenye hofu ya Mungu, ndio ni kama hapa sasa. Changamoto inapotokea, basi direct mtu amkimbilie Mungu kabla hajakimbilia kwa rafiki kuomba ushauri, ama kwa mzazi, ama kwa mtu yote. Amkimbilie Mungu ili aweze kumsaidia kutatua tatizo ama changamoto ya mwenza wake. Ndio maana naambia kuwa na mtu na hofu ya Mungu. Kuna mambo mengi sana na faida nyingi sana ya kuwa na mtu mwenye hofu ya Mungu. Sio dini wala ni ila ana hofu ya Mungu. Ya. Kwa hiyo Martin alianza kujiuliza akiwa ofisini amekaa. Akasema, au mimi ndo nina tatizo nini? Huu ugonjwa gani huu? Sijawahi kusikia katika maisha yangu. Sasa mawazo yake yalimpeleka moja kwa moja kwa saiba wake Ima. Aliamini akimshirikisha atapata ufumbuzi. Japokuwa jambo hilo nyeti lilikuwa ni aibu kulisema nje, lakini hakuwa na chaguo lingine, akiamini siku zote mficha maradhi kifo mfanyeje? Umo.
Sasa hapo hapo akachukua simu na kumtafuta Ima hewani, akimuomba akutane siku hiyo jioni, kuna mambo anataka kumuuliza kama sio kumpa ushauri.
Nina kikao leo jioni London Lounge. Unapajua?
Ni wapi hapo?
External pale bwana, karibu na kanisa la KKT makuburi pale.
Ah, napajua.
Basi utanikuta hapo.
Poa kaka. Mpaka saa 12:47 jioni ilimkuta Martin ofisini kwake anamalizia kazi zake. Alitegemea angekuwa na kazi chache siku hiyo, lakini mambo yalikuwa tofauti. Ikamlazimu sasa afunge ofisi saa 1 jioni, na alivyoingia ndani ya gari alimtafuta Ima hewani akimtaka avute subira, kwani ndio anatoka kibaruani. Sasa usiku wa siku hiyo walikutana na Ima London Lounge juu kabisa ya gorofa, ambapo kulikuwa kuna upepo mzuri na nyimbo zilipigwa kwa sauti ambayo wateja wangeweza kusikilizana. Sasa walivyoagiza whisky, Martin hakutaka kuchelewa. Akafunguka kila kitu kinachoendelea kuhusu Vicky. Ilikuwa ni habari mpya sana kwa Ima, habari iliyomsisimua kwa kiasi cha kutosha. Akabaki ametulia akitafakari juu ya mkasa huo mzito. Hakuelewa amshauri nini rafiki yake huyo ambaye kwa sasa hivi walikuwa ni kama ndugu wa damu. Vitu vingi vilipita kichwani kwake, akatamani kulihusisha jambo hilo na ushirikina, lakini akatulia kwanza. Sasa Ima akauliza kwamba vipi, ulijaribu kwenda kuwaona madaktari? Ima aliuliza kwa sauti ya chini iliyojaa simanzi, sababu alijaribu kuvaa viatu vya Martin lakini vikawa vinambana. Da, Ima, nimezunguka sana ese. Kwa hiyo wanasemaje? Hakuna msaada wote ule. Nipo njia panda. Yaani naona kama na nuksi. Ah, usiseme hivyo rafiki yangu bwana, ni mapema mno. Sasa wewe unataka niseme nini? Eh? Kwani hivi kwa nini nitokee kipindi hiki cha ndoa? Eh? Martin Chalamila maskini alizungumza kwa uchungu kiasi kwamba machozi yakaanza kumlenga. Alijisikitikia na alijihurumia kwa kuanza maisha ya ndoa akiwa katika mateso ya namna hiyo. Kwa kijana kama yeye ilikuwa ni bado mapema mno kuyapitia hayo. Saima akasema, usilie ndugu yangu, yataisha tu. Ima alimtia moyo pale. Ilikuwa ni kama amefanya Martin aliye kwa kwikwi. Hiyo ilimfanya Ima atoe leso na kumkabidhi ajifute machozi. Ima akasema kama imeshindikana kwa madaktari wa hapa, kuna dokta anaitwa Minja, lakini wa mitishamba ataweza kukusaidia. Martin akasema, da Ima, nimechoka kuzunguka, naona napoteza tu hela. Ima akasema, Martin, wewe niachie mimi hilo swala, nitakupatia majibu. Basi Martin akahisi kama ametua mzigo mzito. Akaamini Ima angemsaidia kwa njia moja ama nyingine. Ni kweli Ima hakuishia hapo. Malalamiko hayo akampelekea mkewe Ruthi. Akafunguka kila kitu na changamoto anazopitia rafiki yake. Basi mkewe akasema ya kwamba muombe sana rafiki yako mume wangu. Hicho sio kitu cha kawaida, lakini ingependeza kama angeenda kanisani. Saruthi ambaye ni mke wa Ima alitoa ushauri huo usiku baada ya kupewa mkasa mzima. Ase mwanamke huyu alikuwa ni mcha Mungu siku zote. Aliamini bila Mungu mambo hayawezi kwenda, hususan katika kipindi cha ndoa. Oya, bila Mungu mambo hayasongi. Chochote unachofanya, omba kibali kwa Mungu. Yeye atakusimamia kwa uzuri sana. Kwa hiyo sasa Ruth akamwambia Ima ya kwamba hivi si unakumbuka dada Jeni kipindi anakaribia kuolewa? Alipata mauzauza sana. Alivyoombewa yakaisha. Basi Ima akasema, naelewa mke wangu. Huyo Martin atakubali sasa? Ruth akasema, sasa inabidi umshawishi, yule ni ndugu yako mume wangu. Bila hivyo atapata changamoto nyingi sana. Na mimi nitajaribu kumwombea. Nitaenda pia kuchukua maji ya baraka. Ima akasema sawa, nitaongea naye. Sasa baada ya mazungumzo hayo, Ruthi akamuomba Mungu awalinde usiku huo, kisha akamwombea mume wake ili aweze kutatua mambo ambayo yanamkabili. Basi wakajifunika ndani ya shuka na wakalala. Mimi nahitaji awe msukule bwana. Tumpe muda kwanza, acha tumtese. Hapana bwana, hawezi kuendelea kuishi huyu. Lakini mipango itafanywa tu, usijali.
Kundi la wachawi lilikuwa katika kikao kizito wakimjadili Victoria, na hoja hiyo ilitolewa na Mama Amy akitaka kumtoa msukule Vicky. Ulikuwa ni usiku mnene ambapo pembeni kulikuwa kuna misukule mingine inafanya kazi ya kuwasha moto na kukata magogo. Kuna namna ilifanywa tu, picha kubwa ya Vicky katokea pembeni ya kitambaa cheupe akiwa amelala na Martin. Sasa Mama Amy akasema ya kwamba nataka nyama yake. Yaani alijisikia usiku huo kumchezea. Kwa kuwa sasa katika kundi la wachawi alipewa cheo. Hivyo hapo hapo alipanda juu ya fisi huku akisindikizwa na wenzake. Dakika 10 wakawa wameingia Dar es Salaam juu ya nyumba ya Martin. Siku zote mambo ya kishirikina kama hajawahi kukukuta huwezi ukaelewa. Ni jambo la kushukuru tu, kwa sababu mara nyingi watu wengi wanaokutwa na haya maswahibu basi tu, ila wanaelewa shida wanazopitia. Kwa hiyo kitendo cha kutua tu, walihisi wamepigwa na kitu kama shoti ya umeme. Wakadondoka chini na kufanya kishindo kikubwa kisikike usiku huo. Ni tukio ambalo lilimfanya Martin afumbue macho akiwa na hema kwa pupa. Akatoa shuka na kuyafuata maji ya baraka aliyopewa na Ima anyuzie nyumba nzima. Alifanya hivyo kabla ya kulala. Akachukua tena yale maji ya baraka akaanza kumwagia chumbani kwake. Vinyweleo vilimsimama, mapigo yake ya moyo hayakutulia. Yaani kishindo kutokea juu ya bati kilimfanya atetemeke. Sasa Vicky kwa sauti ya uchovu iliyojaa usingizi akasema, kuna nini? Aliuliza, na hapo ni baada ya taa kuwashwa. Martin akasema, nakuja, usitoke nje. Martin alifungua mlango wa chumbani na kuelekea sebuleni. Akanyata na kufungua pazia. Alichokiona nje kilimfanya apigwe na butwaa la waziwazi. Moyo wake ulishtuka sana. Sasa baada ya Martin kufahamu wahusika wanaomsababishia hayo majanga kwamba ni shangazi, atafanyaje? Baada ya mke wa Martin, yani Vicky sasa mwanamke wake, japo ndo mke mtarajiwa, na yeye baada ya kutoka nje, ikitokea sasa Martin baada ya kuona wachawi na kumuona shangazi kwenye kundi la wachawi na kumpa taarifa Vicky, Vicky akija kujua itakuwaje? Ama je, hao wachawi watamweza Martin na kumfanya asipeleke taarifa kwa Vicky? Ama je, na ye Martin baada ya kuwaona hao wachawi naye ndio atakuwa amejiingiza kwenye matatizo? Au Martin kama mwanaume atachukua uamuzi gani mara baada ya kushuhudia hilo kundi la wachawi nje? Kwenye kundi pia kuna shangazi wa mwanamke wake, atafanya nini? Msikilizaji, kabla sijafunga huu ukurasa wa kwanza, na kusisitiza lolote ulifanyalo, cha kwanza kabla hujanyanyua mdomo wako huo kwenda kuongea na mtu mwingine ama kumwambia mtu mwingine, likabidhi kwa Mwenyezi Mungu, kabidhi kwa Mungu wako, tulia. Siku zote mtu atakudhuru anayekujua ama anayejua mambo yako ndo anakudhuru. Lakini kama utafanya vitu vingine kimya kimya, I say, unayecheka naye ndio huyo huyo anawasha moto jikoni kukukaanga. Wewe unajua anaandaa chakula mle, kumbe anaandaa moto kukukaanga. Jitahidi sana hata unapokuwa unalala, omba, omba, omba. Alafu vitu vingine endelea kukaa navyo kimya, sio kila mtu akumwambia, ni hatari sana kwa maisha yako. Tukutane sehemu ya pili kufahamu kipi kilichoendelea. Kumbuka mwandaji ni Emmanuel Kwae, nilikusimulia ni mimi Lucas Lumbasi. God bless you till we meet again. Bye bye.